Yes, of course, mimi ni Twali karibu mjoni wangu na Last Bond piga na story tu namna ambavyo ameona sajili zinavyoendelea, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ya jana ya rais wa Young Africans Engineer Hersi baada ya kusema Stephane Aziz Ki hana mkataba ndani ya kikosi cha Young Africans. Last Bond, tuko vizuri?
Fresh kabisa, kwema?
Kama kawa.
Kama kawa, kama dawa, haina mbaya.
Watu wanasajili.
Ya, watu wanasajili, watu wengine wanatokea mafichoni wanakuambia sijui nani anayeondoka, fulani anaondoka. Sisi tunawaangalia tu, tunawazoom, tunasubiri. Na ukitaka kujua Yanga ni kubwa blaza. Story ya Stephane Aziz Ki jana imezima shughuli yote ya Simba kusafiri, wameenda wamekusanyana airport, wameondoka na MVP wao. Siku hizi timu nzima ya MVP. Nadhani Aziz Ki mmoja ni zaidi ya MVP timu nzima. Jana mwenyewe umeona story nzima ilikuwa Stephane Aziz Ki.
Umepokeaje taarifa kwamba Aziz Ki hajasaini mkataba?
Taarifa nimezipokea kwa sababu nilikuwa ninazo, nilikuwa najua kabisa Stephane Aziz Ki hajasaini mkataba, ila sasa wanavyoiripoti kama Stephane Aziz Ki anaondoka, lakini kwangu mimi ninachofahamu Aziz Ki atacheza msimu unaokuja Yanga kwa sababu anaelekea kuongeza mkataba wa mwaka mwingine mmoja kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika.
Tumeona Dube, tumeona Shadrack Boka, beki ya kushoto kabisa. Unazungumzaje za sajili na pia tumeona sajili za Chama?
Sasa unamwona yule nani Shadrack Boka, Lomalisa mlikuwa mnasema wa kupanda na kushuka. Yule Boka ni wa kushuka, kupanda na kufunga. Simuona magoli kule YouTube yana trend sana. Kwa nadhani tumetoa kitu bora, tumeleta kitu bora zaidi. Unaweza ukasema Lomalisa alikuwa mzuri huyu, labda usajili ni kujaribu. She Engineer Hersi ajaribu, Engineer Hersi akienda sokoni anaenda kuchukua kifaa kweli. Kwa nadhani mnao kuwa na mashaka na Shadrack Boka, nadhani mechi ya kwanza tu atawapa jibu kama mlivyokuwa msimu jana mna mashaka na Max Nzengeli, lakini mechi ya kwanza dhidi ya Kaizer Chiefs akatoa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nadhani wote wenye mashaka juu ya miguu ya Shadrack Boka waje wa enjoy football kutoka kwa beki bora kabisa. Kuna watu naona wamemsajili mchezaji wa substitution. Shadrack Boka alikuwa anaua na kila siku week out week in Lupopo pale. Valentino Nouma yule alikuwa anasubiri, yani kama unavyomuona saizi Kibwana Shomari kazini kwake kulivyokuwa kuna kazi mpaka ya ukwasi aumie au mwalimu tu ajisikie kutokumchezesha ndo acheze Kibwana, ndo Valentino Nouma alivyokuwa kule Lupopo. Chuma kilikuwa kinacheza week out week in. Kwa hiyo waondoe shaka kuhusu Prince Mpumelelo Dube, sihitaji kuelezea ubora wake. Week out week in alikuwa anauonyesha Azam FC. Simba wenyewe walionyesha nia ya kumtaka, lakini fedha yao ilikuwa ndogo. Kwa hiyo nadhani kwa Dube no story ahead. Clatous Chota Chama kiwango kikubwa, rekodi nyingi barani Afrika. Yaani Yanga tofauti na MVPFC. Yanga kwetu sisi tumeleta nyama za kuongezea kikosi kizidi kuwa bora. Watu wameenda kuanza upya kuanzia golini mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho. Nimesikia pia kuna story za Jean Baleke anataka kuja kwenye kikosi cha Yanga Afrika. I say tukimpata Baleke nadhani kwangu mimi kwanza binafsi sijaona striker wa kumbato Baleke kwenye hii miaka mitatu mpaka minne. Fiston alifanya kwa kiwango chake, lakini kwangu mimi Baleke ni bora kuliko Fiston. Baleke viwanja vya mikoani atatusaidia sana kama tutamsajili. Ni mtu ambaye one chance one goal. Ni mtu ambaye anajua kupoka mipira, ni mchezaji ambaye anajua kushuka chini kwenda kuitafuta mipira. Sio tu striker wa kukaa kwenye box, ni striker wa kupambana kutafuta mpira mpaka kuweka mpira kwenye nyavu. Tumeona mechi nyingi za Simba ameziamua, Wydad Casablanca nyumbani, away kule alifunga goli kwenye mchezo pia wa walioshinda saba nadhani ule alifunga magoli mawili. Mechi za ligi kuu nyingi kwenye viwanja vigumu amekuwa akifunga magoli. Mfano tu uwanja wa Island Estate ambayo sisi tumekosa matokeo kwenye misimu miwili dhidi ya EF. Ni uwanja ambao Jean Baleke alifika akafunga magoli sio ni mawili msimu ule wa mwanzo na huu hapa kabla hajaondoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine baada ya Simba kumpa thank you. Kwa nadhani Baleke kwangu mimi kama atakuja kwenye kikosi cha Yanga tunaenda kuwa unstoppable. Yaani tunaenda kuwa na mastriker wa kuamua mechi kwenye mazingira yote unayoyajua wewe. Baleke anaamua kwenye viwanja vigumu vya mkoani, Clement Mzize anafunga sehemu ambapo mtarajii, Prince Dube mchezaji wa mechi kubwa na hakuna mechi anaitamani dhidi ya Makolo. Yaani katika mechi ya kwanza ndani ya klabu yake mpya anaenda kukutana na wapinzani ambao kila siku alikuwa anawatesa. Kwa hiyo tegemea kumuona Prince Dube akiendelea kushine kwa kiwango chake kwa sababu anacheza na watu wazuri. Anacheza nyuma na Stephane Aziz Ki, nyuma na Clatous Chota Chama, nyuma na mtu kama Pacome Zouzoua, chini kule kwenye dara ya ulinzi kiungo mkabaji ana Khalid Aucho. Kwa nini asifunge? Kwa hiyo nadhani kuhusu hilo swala lako la sajili za Yanga utaliona likijibiwa kuanzia kwenye Toyota Cup.
Ngao ya Jamii na ligi itaporejea.
Hiyo tuzungumzie Toyota Cup. Amepata nafasi ya kushiriki mashindano ya Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo utachezwa tarehe 28. Fahari kiasi gani na una nini la kulizungumzia?
This is how big we are. Watu wengine muda wanaenda kutafuta sehemu pa kujificha. Yaani pre-season wanaenda kujificha. Nimeona jana wamekwea pipa wameenda Misri. Sisi Young Africans tunawaza tournaments. Haijalishi ni bonanza utasema au utasema ni nini. Kucheza na Kaizer Chiefs shehe, ile ni international game. Yaani hauchezi pale na Mtibwa Sugar au uchezi na JK Tanzania, unacheza na quality kubwa, unaenda kumkutanisha Master Gamondi na Professor Nabi. Unaenda kuwakutanisha wachezaji wakubwa, national team players na wachezaji wako. Mechi ya kwanza ya msimu. Hiyo ni exposure ya hali ya juu sana, na engineer anapaswa kupongezwa. Wengine kina Deborah, kina Valentiana, sijui kina nani wale wengine, sijui kina ni mpaka msemaji mwenyewe unaambua hajui majina ya wachezaji. Sasa hiyo okota okota ya wapi? Kuna mtu Afrika hii amjui Shadrack Boka? Kuna mtu Afrika hii amjui Clatous Chota Chama? Kuna mtu Afrika hii amjui Jean Otos Baleke? Au ni wachezaji ambao ni African classic player, tofautisha na watu ambao ni wanachukua chukua tu African football players. Yaani tunachukua vitu classic. Kuna mtu saizi ukimtajia Valentine Noma amjui. Kuna mtu saizi ukimtajia sijui nani yule wanasema kijana afu hapa kama Saidon Tibanzo, Joshua Mutale. Kuna yule sasa ambaye alitambulishwa kwenye, mimi unajua kanishtua sana yule sijui anaitwa Steven nani Muuganda yule, Mukwala sijui Mukwala. Mimi siku ya kwanza natambulishwa nimeingia kwenye peji ya Simba na muangalia hivi. Kajua Simba ametuletea Bana Boy kwenye Simba Day. Kumbe ni mchezaji bwana Steven Mukwala. Kwa hiyo nadhani wao wameokota okota, na siku hizi wakisikia hata MVP tu kwenye mashindano ya chuo ya TUSA au wakisikia tu MVP Umiseta, MVP Umtashumta, Simba wanasajili. Sasa MVP wapi? Chukua wachezaji ambao tunawafahamu, wakija kwenye kikosi chako mambo yana click, maisha yanaenda. Kwa hiyo nadhani hata pre-season yao itakuwa ngumu kuliko hata mkate wa bada ulioganda uliokaa wiki mbili. Kwa sababu Valentino Noma amjui Mutale anachezaje, Mukwala amjui Zimbwe anachezaje, Zimbwe amjui sijui nani yule amemsajili sijui ni MVP wa wapi huko sijui Joshua, yaani hawajui anavyocheza. Lakini Prince Dube anazijua timu zote za ligi kuu ya Tanzania. Prince Dube anajua Sure Boy anacheza vipi kwa sababu kuna nyakati alishacheza naye Azam. Clatous Chota Chama sio kwamba fahamu Kennedy Musonda anachezaje, alishacheza naye timu ya taifa. Aziz Ki sio kwamba hajui Pacome anachezaje kwa sababu alishacheza msimu uliopita. Kwa hiyo nadhani hata pre-season ya Yanga inahitaji hata wiki 3 wiki 4. Alafu kuna ule mkate wa bada kule Misri unahitaji mwalimu akae karibu majuma 5 6 mpaka 7, hajue tu wanachezaje kabla ya kuwafundisha kufunga.
Sawa, Lastborn, kwenye ngao ya jamii mechi ya kwanza dhidi ya Simba, na jana Ahmed Ally ametamba pale airport, amesema tunaanza mashindano na tusiyempenda.
Wao yani ndio tofauti wa Yanga. Wao wanaanza mashindano na Yanga. Yanga tunaanza mashindano na Kaizer Chiefs. Sasa wewe unataka ukubwa gani? Yaani yeye muda anaiongelea Yanga Afrika ya hapa Tanzania. Sisi Yanga mechi yetu ya kwanza kubwa ni dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo nadhani yule kuongea anaongea tu. Alituambia hapa anakuja striker anakimbia kama SGR. Jana tumemwona tu airport mwendo wake wa kinyonga. Alituambia anakuja mshambuliaji hapa aruki yeye ni wa wa wa. Lakini huyo mshambuliaji mwenyewe ukimwangalia ndugu yangu, hayo mazingira ya wa wa uyaoni. Kwa nadhani mimi Ahmed Ally naona mumuache aendelee kujitamba kwa sababu ndio nyakati zake za kujitamba. Ngao ya Jamii ikianza, ligi ikianza hapa ndio muda wake wa kuteseka. Na hii inamkumbusha achukue screenshot mapema. Yaani kama watapata nafasi ya kuwa pale juu kwenye msimamo msimu unaokuja, achukue screenshot. Hatutaki mwaka jana atokee watu mpaka tuna viporo lakini wamegoma kupanda. Sasa hizi tunataka yani wakifika pale wachukue screenshot, waitengeneze kabisa na lamination ikiwezekana, wakishai print. Kwa sababu Yanga ninavyoiona ndugu yangu, viungo waliokuwepo ndani ya kikosi cha Yanga, washambuliaji waliokuwepo, ligi ikianza sisi tunaelekea kutangaza ubingwa. Pengine ni mzunguko tu wa kwanza unaisha, wa pili kipindi cha mechi 3 mpaka 4 za mzunguko wa pili tunatangazwa kuwa defending champion. Kwa hiyo Ahmed Ally kelele alizokuwa anapiga airport zisikushtue. Mwaka jana walienda sijui ni Uturuki kule wanapotengeneza mashepu, sisi Yanga tukabaki ya Victown na bado tukaweza kutetea ubingwa. Kwa hiyo wao kwenda Misri, wao sijui kwenda wapi, sikushtue, ni kurukaruka kwa marage ndo kunavoiva kwake. Kwa hiyo waacha wahangaike, lakini Young Africans kuchukua ubingwa wa 31 ni lazima, sio hiari. Young Africans tunaanza na ngao ya jamii. Yoyote tulioyapoteza msimu uliopita Tunakuja kuyachukua kwa sababu ni makombe ambayo yamewapa matumaini. Haiwezekani kombe la Muungano mtu unashangilia kama umechukua CAF Champions League, tunataka walikose. Haiwezekani kombe la Mapinduzi uone sehemu pa kujifichia, tunalitaka ngao, tunaita ngao. Alipata mwaka jana Ahmed Ally kwenye sherehe za ngao, kabla ya kwenda kuvaa medali pale, amevaa medali ameshuka, unaweza ukasema ni semaji limetoka kuchukua CAF Champions League, yani tarabu zote anaenda anaenda. Sasa zile fujo hatuzitaki msimu huu. Yani ni in and out, unayoyaona madogo, unayoona makubwa, tunaenda kuyachukua. Kwa hiyo nadhani kile kikundi cha MVP mpaka mzunguko wa kwanza wa ligi uishe, uanze mzunguko mwingine, tutajua which is MVP, which is African quality player.
Sawa, shukrani.
Shukrani sana.